Mtazamaji, matokeo ya kung'atuliwa kwa Mwangaza yatajipata tena katika bunge la Seneti na tutakuletea hali itakavyokuwa katika bunge hilo iwapo bunge la Seneti litaidhinisha kung'atuliwa kwa gavana Mwangaza ama bunge hilo litamuia radhi gavana Mwangaza kwa mara nyingine tena. Lakini tukiendelea na taarifa zetu, mtazamaji, ni kwamba mjane wa waziri wa zamani marehemu Arthur Kinyanjui Magugu ametoa wito kwa Rais William Ruto kumsaidia kurejesha ardhi yake ya ekari 82 aliyopokonywa. Margaret Wairimu Magugu mwenye umri wa miaka 82 anadumisha kwamba ardhi hiyo ilinyakuliwa mwaka 1993 na walaghai waliotumia stakabadhi ghushi. Juhudi zake za kutumia mahakama na taasisi nyinginezo za serikali kusuluhisha swala hilo zinaonekana kugonga mwamba tangu mwaka wa 2018.
Margaret Wairimu mwenye umri wa miaka 82 ni mjane wa Arthur Kinyanjui Magugu aliyekuwa waziri katika enzi ya utawala wa hayati Rais Daniel Arap Moi. Hata hivyo, amejipata katika mzozo wa ardhi tangu kifo cha mumewe baada ya ardhi yake ya ekari 82 katika eneo la Muthaiga Kaskazini kunyakuliwa na walaghai.
Niko na shamba aliniachia Muthaiga North na mimi miaka mingi sana. Kuna watu wanataka kuninyang'anya, wengine wamekatakata plots ndogo ndogo. Na sasa ndio nikaambiwa shamba na mtu mwingine, shamba yako inaenda, tafuta vile utafanya.
Kulingana na Margaret, yeye na marehemu mumewe hawakuwahi kuuza ardhi hiyo ambayo kwa sasa imegawanywa katika vipande.
The people who allege to own this land have produced all the other documents and conveniently they are unable to show any sales agreement or proof of payment. And the onus is on them. If you're claiming you purchased the land, you have to verify.
Transfer document hii ambayo imekuwa dated 25th October 1993, ambayo ilitumika kwa kutoa title, ilikuwa transfer gushi. Ilikuwa transfer ambayo ilikuwa imefanyiwa kitu ambacho kinaitwa franking na imekuwa dated 1993. Franking was introduced in Kenya for documents such as transfers in 2010.
Shamba ni yake, inajulikana na majirani, inajulikana na kila mtu. Alafu mtu akuja atuambie atastaki mama, hapo hatuwezi.
Aidha, amekanusha madai ya wanyakuzi hao kuwa walilipa deni la marehemu Magugu la shilingi milioni 36.7 hivyo kupata kibali cha kumiliki ardhi hiyo. Mjane huyo sasa anatoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati kutatua suala hilo ambalo limemkosesha amani na kumsononesha miaka na mikaka.
I'm asking kindly request to His Excellency William Ruto personally to intervene in my matter. I am old, I am sick, I have arthritis, and I'm suffering, and I have a lot of, hiyo ni pesa nyingi sana ningepata saa hii ningekuwa niko sawa sawa.
Kufikia sasa, mjane huyo amewasilisha kesi katika mahakama ya masuala ya kikatiba akinuia kurejesha ardhi hiyo. Nancy Okware, Darubini.